Katika sehemu nyingine nchini tumeona punda wakichinjwa vichakani na vile vile kuliwa kwa siri ama nyama kuuziwa watu ambao hata hawajui kwamba wanakula punda. Lakini katika sehemu hizi, hasa sehemu za Turkana, punda wanaliwa waziwazi na huchinjwa katika sehemu za hadharani. Hebu gundua utamu wa punda katika sehemu hii ya pili.
Ijapokuwa nyama ya punda ni halali nchini Kenya, sio wengi wanaoweza kusema hadharani kuwa huila. Japokuwa wapo hasa wakazi wa jiji la Nairobi wanaoaminika kuila nyama hiyo pasi ufahamu wao. Hili hutukia kutokana na kuchinjwa kiholela kwa punda ambao mabaki yao hupatikana vichakani, na nyama hiyo huaminika kuchanganywa na ya ng'ombe. Na japokuwa wakazi kama wale wa Naivasha wamekumbatia nyama hiyo na hata kuwepo kichinjio cha punda, wengi bado wanachafuliwa roho na wazo la kumla punda. Kwa wengi punda ni bingwa wa mizigo pekee.
Punda huwa tunatumia kwa kubeba mzigo ama yule mama wakongwe ambao hawezi kutembea, kwa sababu sisi tunahama kuanzia mahapa, tunahama kutoka hapa tunaenda pahali pengine kwa hali kwa kutafuta nini, nyasi.
Anategemea na wale ambayo yani mtu kukula tu, yani kukula kwake nyama hiyo. Yuko mwingine anakula ya kondoo na anakula ya nini ya mbuzi. Yuko mwingine anakula ngamia na akuli ya punda. Nategemea bila mtu tu ana iko.
Kwa wakazi wa Lodwar, punda ni jambo la kawaida kwao kama ibada. Manufaa yake nayo ni chungu tele kulingana na wenyeji.
Kama kwa mahari inapeanwa kwa boma fulani, inapeanwa kwa mzee, kama ni ngamia ni 10 ama 30, alafu wanaongeza punda pia ndani pale, alafu wanaongeza ng'ombe pia pale ndani, alafu wanatoa mbuzi wanaweka mahali pale. Sasa hiyo inaenda hiyo kwa hiyo familia ya huyo msichana pale anatoka. Ya pili, haichinjwiki wakati ya sherehe, haitumiki kwa sherehe kwa kuchinjwa. Hapana, huwa ni kama ng'ombe ama ngamia ndio huwa inachinjwa na mbuzi katika ile wakati ya sherehe hiyo. Familia ni kubwa na kumekuwa na hali ya njaa kiasi, tunatoa punda moja huwa inatolewa alafu inachinjwa watu kutumia. Na pia katika upande ya punda ina usaidizi karibu mara mbili tatu. Inasaidia sana haswa wakati unapo kuna kifua kikuu. Kifua kikuu. Hiyo supu yake ama hiyo nyama ambayo tunatumia pia huwa inachangia sana wakati unapotumia hiyo dawa, alafu kinini yeye inajaribu kujaribu kuosha nini? Kuosha hizo nini yako ya mwili. Alafu ya pili, maziwa pia ni sawa na kaa tunatumia kama dawa ya kusaidia mwili. Hiyo ni kulingana na ile utamaduni yetu ambayo tuko nayo.
Mbali na matibabu ya maradhi kama kifua kikuu ambayo wamefanya wengi hapa kuridhika na nyama ya punda.
Sisi Waturkana pande hii unajua tumezoea sasa bila tumeishi tunaelewa na punda. Huo tumekunywa hata maziwa ya punda tayari. Huko reserve huko tunatumia hata maziwa, hata damu huwa tunagonga.
Umuhimu wa punda umempa hadhi katika sehemu hizi za Kenya, kinyume na maeneo mengine ambapo punda ni mtumwa tu asiye na faida zaidi ya kubeba mizigo. Tunaporejea kichinjioni, huku nyama ikididimia kichinjioni, jikoni inatokota na tayari wateja wameshajaa uwanjani.
Na hiyo sasa hatupagui punda sasa bila tumechinja. Yani kila mtu mahali anataka kukula, ukikuja mahali fulani ukitaka kukula mahali ile mahali unataka tu unakula.
Matumbo yao wazi na hamu imefika kilele.
Onyesha unaambia ni pesa ngapi?
Umefika hapa kunywa supu ya punda. Sufuriani ni kila aina ya nyama inayotokota, matumbo yaliyofungwa kwa nyasi, kichwa nacho kimo. Huwa mchanganyiko maalum unaovutia kubwa kwa wadogo, hauchagui wala kubagua.
Akimaliza kuchinja ni punda, mimi ndio nabaki kuosha matumbo, nakuja nabandika kwa moto, inaiva, naanza kuuza. Matumbo, kichwa ya punda na miguu.
Wenye walikuanga hapa wanakunyanga supu, hata wenye wako na TB saizi. Supu kila wakati, supu ama alafu tena ananunua nyama yake, anapeleka nyumbani, anapika na mboga yake, kama ni sukuma, kama ni cabbage na ugali yake, ama kama ni mchele hivyo.
Naeka imaliza masaa 2, wateja wananipata hapa, wanaanza kuwauzia supu. Kuna watu mbalimbali, wengine wanatoka Loyo, wengine wanatoka na Urenpu, wengine wanatoka saidi ya mto. Wakisikia punda amechinjwa hapa wanakuja na wote wananunua.
Kikombe kimoja cha supu hapa ni shilingi 20. Ni hatua inayohitaji moyo mkuu, nami nikaupiga wangu konde katika kuonja mchuzi wa punda. Nyama nayo iko kwa wingi, na marafiki wangu wapya kabisa wakanionyesha kuwa punda ni mtamu zaidi.
Punda mimi vile niko hivi, mimi naweza kula punda hata miaka yote mzima, provide tu ichinjwe. Kwa sababu si nyama yenye wewe unaweza kula utosheke naye. Ile nyama sasa nikula hizi hapa naweza kula punda after 2 minutes na tena nakula. Kwa sababu hainanga ile kukata ile appetite. Si kama ile nyama ya mbuzi. Kuna difference.
Hakuna punda ni kitu nyama ingine yenye sio kama ya mbuzi, unaona? Hata saizi ukipatiwa hiyo mguu yote utakula kutoka asubuhi mpaka jioni, kwa sababu haiwezi feel ati umekula. Unakula tu, lakini baadaye inataka tu. Yaani unakula tu inataka tu, lakini ya mbuzi utakula mpaka unakaa tena mpaka jioni ndio utakula. Lakini hii unakula mpaka inataka tu ukule tena, ukule tena na huwezi tosheka.
Wakazi hao wanafurahia nyama hii na wanasema kichinjio chao ni halali kabisa baada ya kuthibitishwa na punda wao kukaguliwa na madaktari wa mifugo kabla ya kuruhusiwa kichinjioni.
Eh? Hii ni nyama smart. Sawa? Tuelewane hivyo. Hata Nakuru wanakulanga mapunda Naivasha nini?
Kwanza Naivasha sana.
Sana. Si ndio?
Naivasha ni zaidi.
Hata na
Tunapoaga kichinjioni baada ya kushiba nyama ya punda, tunapata mwaliko kuwa punda angechinjwa keshoye. Ni safari iliyotujuza mengi kuhusu umuhimu wa punda, kwamba sio tu wa kubeba mizigo bali ana umuhimu katika mlo. Na kila anataka kumla punda bila kujificha, basi anakaribishwa Lodwar, kaskazini magharibi ya nchi ya Kenya.
Mtazamaji, tumefika mwisho wa chungu chetu kwa siku ya leo, baada ya kula nyama ya punda na kunywa mchuzi ama supu ya punda. Tutapatana tena juma lijalo kwa mengi zaidi kwenye chungu chetu. Je, ungetaka kutupata, kuwasiliana nasi? Tupate @chunguchetu kwenye Twitter, vile vile Chungu Chetu katika ukurasa wa Facebook @AgnesPenda, pia ni ukurasa wangu wa Twitter. Juma lijalo tuonane tena kwa mengi zaidi ya vyakula vya kiasili, vile vile vyakula ambavyo wewe hujawahi kuviona tena. Kwaheri.